Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, so since Suzzie yuko hapa, tukaamua leo tuangalie mambo 10 ambayo ni mambo ya kuzingatia kama una mpango wa kupata mpenzi au kuwa na mahusiano serious online. Ukizingatia nowadays watu wengi wanakutana na kuwa na mahusiano kupitia mitandao ya kijamii, right?
Definitely, yeah.
Yes, so jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba mnakubaliana mahali pa kukutana ili wote muwe comfortable, nikimaanisha either unakutana kwa mwanaume, kwa mwanamke au mnakutana sehemu public. Mara nyingi mwanaume anakuita ghetto, ameshapasafisha, mashuka masafi, anakinga.
Yeah, kashe mashuka masafi, kafua, anakinga, kasha kupakia mkongo tena hapo, anakusubiria uje, yaani unajua zile usipoenda sasa ndo mchichi tunapoanza.
Yes. Kwa sababu mimi nakuita location kayo kwa I'm comfortable pale, nimesha naangalia mpira weekend, nataka tuangalie mpira, Netflix and chill, tunaangalia movie na issue zingine kaa hizo.
Mhm. Actually kwa sisi wanawake I think tunapenda zaidi sehemu ambayo ni public because ndo mara ya kwanza. You understand, eh?
You wanna be safe.
Yeah, I wanna be safe. Usinipeleke ghetto. You understand? Au kuna watu wengine wanapendaga sana sema watu wengi unajua Tanzania dates za kwanza wanaendaga kwenda kula kitimoto.
Kweli.
I swear.
Kuna watu date za kwanza ni kitimoto
Mimi nakwambia date ya kwanza mtu anakwambia tu nikupeleke kula kitimoto.
na bia, na kama ni mambo yako unakubali mnaenda.
Na mia.
So it's a good thing.
Eh, that's it.
So ni vizuri sana pawe na makubaliano ya wote wawili pamoja, kwanza mjue mnapoenda kukutana na wote mwe comfortable.
Lakini for me kwa kuwashauri girls actually sehemu ambayo ni bora usiende ghetto kwake, nenda tu nyumbani kwake. I mean, nenda sehemu ambayo ni ya public. Umeelewa? Mnaweza mkaenda restaurant, mnaweza mkaenda kwenye kuangalia mpira, whatever. Yani kuna vitu vingi actually unaweza ukavifanya, lakini kwenda ghetto kuna mawili.
Yeah.
Either uondoke ukiwa safe au uondoke tayari ushapigika. You know? So it's crazy. Kwa sio safe place ghetto.
Jambo lingine la pili ambalo ni la msingi pia ni usiogope kumpotezea kama utahisi hasemi ukweli au umepata hisia ya kwamba sio sawa kukutana naye siku hiyo. Kuna kale ka feeling fulani hivi cha mbali, unamuona kama mtu amepushi sana, njoo leo, njoo leo, njoo leo.
Yes.
Umeshanielewa? Zile hisia kwa namna moja ama nyingine, mwanaume tayari anakuwa na mipango yake, ila mwanamke anaweza akasema mbona huyu jamaa anaforce sana. Mna hiyo kauli, mbona huyu jamaa kama anaforce sana.
Yeah, mbona na too much na pia sometimes unajua inabidi usikilize moyo wako.
Yeah.
Umeelewa? Zile tunaita nini zile kwa Kiingereza?
Listen to your feelings, instincts, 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 yes.
No, sio feelings. Yeah, sijuage kusema hilo neno. Okay, hivyo hivyo.
Yaani kabale machale fulani.
Yeah, kama machele fulani hivi kuna time unaweza kusema "Ah, mbona huyu mtu kama ana force too much? Ni nini yani?"
Okay.
Unajua kwa mwanamke ukiforce sana mtu anasema inawezekana anataka kwenda kwenye yeah.
Ana jambo lingine. Jambo lingine la msingi ni mkutane mchana au jioni ili uweze kumkagua vizuri, kwa sababu sometimes unapokutana na mtu usiku panakuwa pana giza, mmekutana kwenye location ya giza, hakuna mwanga wa kutosha, so basically hujui umekutana na kitu gani.
Mm. Yeah. Mhm.
So ni vizuri kukutana naye mchana au jioni, au kukutana naye mchana muongee kidogo, alafu jioni mkikutana tena mnaenda kumalizana koko. Lakini sometimes si wanaume tunataka kukutana na mtu usiku kwa sababu tayari tuna mipango yetu.
Yes. Yes, na usikubali.
Na, lakini pia mchana tunakuwa tuko kwenye kazi, tunafanya kazi, sio tunatafuta hela.
Ah, lakini unajua kwa usiku, sama kwa usiku sometimes I feel like it's okay, inategemea ni wapi mnaenda.
Mchana umehaso.
You understand? Ah, sio usiku sana. I'm not saying kwamba usiku sana sijui saa 6 saa ngapi, lakini kuanzia saa 1 mpaka saa 2 pale dinner time it's okay.
Ndio. It's okay.
Yeah.
Jambo la nne ni uhakikishe kwamba simu yako ina charge na ina airtime.
Na sio hilo tu Sam, na la kuongezea hapo lingine ni kwamba hakikisha umemwambia mtu wako wa karibu kwamba ni sehemu gani unaenda na location.
Ndo hilo jambo naliingiza hapo kwamba jambo la nne kwanza ni uhakikishe kwamba simu yako ina charge na airtime ya kutosha ili kuweza kuwasiliana na mtu yoyote mambo yasipoenda sawa.
Yes. Mhm. Yeah.
Au lakini pia jambo la tano sasa ndio hakikisha kwamba unamwambia mtu mmoja ambaye yupo karibu na wewe unapoenda.
Definitely.
Sasa ubaya wa hilo jambo, wa hiyo issue ni kwamba nimesema mimi kwamba hakikisha unamwambia rafiki ambaye unamwamini, ambaye sio mbea unapoenda.
Yes. Yeah.
Kwa sababu naomba nikuulize, umezungukwa na watu wangapi sasa hivi ambao unaweza ukawaambia tu, yani uko huru kuwaambia mambo yako wewe?
Kwa nini sio mbea? Wachache sana.
Uko chache sana, si ndio? Wale watu ambao uko huru kuwaambia, kwa sababu marafiki ni waambia, wanaweza kusambaza kwamba huyu naye kila akienda kwenye vidate vyake huwa ananiambia.
Yeah.
Kwa wiki ananiambia ameenda kwenye vidate mara 5.
Anatembea, yeah.
Wewe mtu gani unaenda kwenye vidate mara 5 na watu ambao huwajui kwa wiki?
Hapo tofauti tofauti.
So anaenda kukutangazia, umeshanielewa?
Yeah.
Mwisho siku anafika kwa watu.
Mhm.
So hakikisha unamwambia mtu ambaye uko karibu na wewe, mtu ambaye unamwamini, rafiki yako, Kwamba kuna mahali unaenda na unachoenda kufanya kwenye hilo eneo, lakini pia wewe rafiki yako lazima uwe una nini, unamwamini.
Yes, kingine cha mwisho kabisa ambacho ni cha kuzingatia sana especially kwa kina dada wengi. Kuna wale kina dada ambao wanataka wakienda sehemu ndo wapewe na hela. Yaani wakienda sehemu wanategemea yule mtu ambaye anaenda kuonana naye pale ndo ampe hela ya nauli au atoe hela ya nauli.
Yes.
You understand? Yaani mtu umeenda kwenye date, mdada hujajipanga, ah, yaani unaenda uko na bodaboda yako ngwii, ukifika pale unataka hadi aibu. Unajua ni vitu vingine sana like it's not okay.
Hilo ni jambo la sita ambalo alizungumzia Suzzie kwamba have just in case money. Inaitwa just in case money.
Money.
Yaani ndio unaweza ukaenda unakutana na mtu amekwambia ata take care, kama ameenda kwenye movie na maana atanunua drinks, atanunua popcorn na atalipia tickets. Na usafiri pia amekwambia atakupromise atakurudisha nyumbani.
Yeah.
But chochote kinaweza katokea.
Anything can happen.
So just have just in case money, huwezi kujua kitu gani kitatokea. Jambo
Yeah, na pia sio tu kwamba hata ni hela nauli. Kuna zile unaweza ukaenda na mtu mwingine date alafu the end of the day akakuachia wewe ndio ulipe bill. Sasa kama hauna hela what are you gonna do? Umeona ndio yale mambo ya kukaa kuoshisha sahani eh.
Yes.
Unaanza kuosha sahani kwenye hoteli za watu.
Au kufua mashuka gesti. Jambo lingine ambalo tunaliconsider kwenye hii issue ni zile taarifa zako binafsi ambazo unampa mtu kwa mara ya kwanza unapokutana naye au mnapoanza kuchat. Hakikisha kwamba zisiwe taarifa binafsi ambazo ni too much information.
Definitely.
Unaenda kukutana kwenye date na mtu kwa mara ya kwanza, anakuuliza babako anafanya kazi gani na mamako anafanya kazi gani, unaanza kumjibu.
Yeah. Mm.
Ana too much details. Hizo ni too much details ambazo hazihitaji kwenye hiyo siku ya kwanza ya kukutana na wewe, kwa sababu huwezi kujua atazitumia vipi hizo detail.
Kwa muda ule. Yeah. Definitely.
Umeshanielewa eh?
Mm.
Una bank kwenye benki gani? Una account kwenye benki gani?
Una shilingi ngapi?
Kwenye account yako vitu ambavyo ni, lakini unakuta kuna watu ambao wanaviuliza hivyo kwa sababu kazi yake ni kukusanya information, afu wajue jinsi ambavyo wataweza kutumia hizo information dhidi yako.
Come on, man. Seriously.
Umeshanielewa? So hilo ni jambo lingine la kuconsider.
Definitely, yeah. Mhm.
Kitu kingine cha kuconsider ni kuhakikisha kwamba simu yako ina kitu kinaitwa Find My Phone na marafiki zako ambao unawaamini wako linked na simu yako, kwa sababu siku hizi kuna tabia za kutoka na mtu afu anakuibia.
Sawa, lakini what if kama ni mtu ambaye ni mwenzangu na mimi hapa hana nini? Hana simu ya smartphone, ana simu ya kitochi. You know?
Basi hakikisha basi hata kwenye pochi yako hujabeba vitu vya thamani ambavyo vinaweza vikaibiwa na ikawa ni kesi kubwa zaidi, kwa sababu tunasikia sasa hivi kuna kesi nyingi za watu wanaachwa kwenye mahoteli, umeshanielewa, wamechukuliwa nguo zao na simu, umeshanielewa, wanaume au wanawake, anaachwa ameibiwa kwa sababu alilewa sana, akaenda kwenye hiyo location na mtu, afu huyo mtu akatake advantage, umeshanielewa.
Mm. Na simu ya. Mhm. Yeah, for real.
So jambo lingine la msingi ambalo nataka nidiscuss na Suzzie hapa ni maneno ya kuavoid na kauli za kuavoid unapokutana na mtu kwa mara ya kwanza.
Mm.
Avoid kutumia nakupenda na nakuhitaji. Hayo ni maneno ambayo either yanamkimbiza mtu au yanamuogopesha mtu.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi na wewe tumeanza kuchat tuna wiki moja. Umeanza kunipenda lini?
Kwani tukizungumzia kwa hiyo tukisema hivi hapa tunazungumzia first date.
Umeanza kunihitaji vipi yani kwa mfano? Umeshanielewa?
Si ndio first date?
I'm talking, yes, first date na ndo mmeanza kuwa kwenye ile comfort ya kuwa na mahusiano.
So
Kumwambia mtu unampenda hamna hata mwezi mmoja pamoja, hata miezi miwili.
crazy.
Hujamjua kiasi hicho kumwambia unampenda.
Yes.
Hujamjua kiasi hicho kumwambia unamhitaji.
Mm. Alafu nimekumbuka kuna mtu mwingine ambaye unaweza kukutana naye kwenye first date ama akaanza kukuuliza like, umedate na wanaume wangapi mpaka leo? Sasa wewe unaniuliza nimedate na wanaume wangapi mpaka leo? Wewe unavyoniona nitakuwa sijadate na mwanaume yeyote hapa. Like seriously, like for real unaweza kuniuliza. Okay, what I swear kuna wanaume wana tabia hiyo. Okay, ukishajua kama mimi nimedate na wanaume wangapi, then what?
What then what? Hicho kitu kinaitwa body.
Come on.
Okay, nisikilize. Hicho kitu kinaitwa body count. Kuna wanaume ambao body count matters.
Mhm.
Wanataka kujua body count yako, wanataka kujua mpaka sasa hivi umecheza mechi ngapi, mechi umecheza na watu kutoka mataifa gani, mzungu, mchina, Mvietnam, Mrusi, ili wajue uwezo wako uwanjani.
Sawa, hai.
Umeshanielewa eh?
Mhm.
Lakini pia wajue wanakutana na mtu, wanadili na mtu wa aina gani. Sasa mara nyingi hiyo namba inakuwaga ni uongo, kwa sababu ni ngumu sana kwa mwanamke kukuambia body count yake, ila ni rahisi sana kwa mwanaume kukuambia body count yake kwa wanawake, kwa sababu sometimes wanaume wanaona kama vile ni badge of pride, ile ni badge of honor, kama vile ni kitu fulani hivi cha kujiproud.
Ni kwa nini? Kwa nini kwa mwanaume
Mimi mpaka sasa hivi watu 300, kuna watu wanaonaga hivyo, lakini kuna mtu mwingine anaona aibu hakwambii, ila kuna wanawake pia wanaweza kukwambia, ila asilimia kubwa wanaficha.
wewe wangapi? Wewe ni wangapi?
Ah.
Wewe ni wangapi? Sawa, usiseme. Wewe ni wangapi?
So, jambo lingine ambalo ni la mwisho kabisa anasema ni usiende na marafiki kwenye date ambayo mliahidiana mtakutana wawili tu.
Ni nini, mbona hujanijibu?
Ushanielewa?
Kwenye I don't get it.
Like mimi nimekuita wewe kwenye date tukutane, lakini umeenda na rafiki yako.
Ah, no, you don't have tena especially girls wana tabia hiyo, ni upuuzi wa mwisho duniani ambao umewahi kutokea.
Umeshanielewa eh?
Haiwezekani yani.
You don't want to do that, umeona? Kwa sababu kwanza inaua mood ile.
Yeah, you cannot do that.
Inaua mood ya ile flavor fulani hivi inapotea.
Eti eh? Wewe umeshawahi kutokea?
Ah, hapana.
Okay, kutokea ungefanyaje?
Ah, unabidi udeal nayo, una pretend kama una enjoy the moment kwa sababu hutaki kumboa yule ambaye ulimuita. Umeshanielewa? Yaani yule ambaye ulimuita yule mwenyewe yule, hutaki kumboa na kumuonyesha kwamba you don't like company ya rafiki yake. Kwa sababu hutaki kumboa kwa sababu ndo kwanza mmekutana, first impression. Kwa unataka kutunza ile meeting yenu ya kwanza ionekane iko poa na wewe ni mtu ambaye ni muelewa. Unataka kupretend wewe ni mtu muelewa japokuwa wewe sio mtu muelewa, ila una pretend ili mambo yaende vizuri, so utakuwa tu muelewa.
Okay. Kumbe baadaye utakuja kumwambia hiyo girl.
Baadaye ndio utakuja kumwambia sasa, sikia, mimi nimekuita wewe au umekuja na rafiki yako.
Okay. Sasa ndio nini?
Umeona bana, sema
Yeah. Afu ukuta amekuletea rafiki ambaye ni mkali kuliko hata yeye. Oh, I swear, kweli nakwambia.
hilo ndio tatizo yani.
Ndio
Alafu inatokea mara nyingi sana, anakuja na rafiki yake mkali kinoma, like
mkali. Girls, jamani, ukiwa unaenda kwenye first date, hakikisha huyo ambaye unambeba kama rafiki yako inabidi umwangalie mara mbili mbili, kwa sababu the end of the day huyo rafiki yako anaweza akamchukua, yani you never know.
anaweza akamchukua mshikaji.
Yeah, so
So Suzy's gonna be back on the radio bana. Hii ni test tu ya kitu ambacho unaweza kuwa unategemea.
yeah.
She's gonna be back on the radio. Unaweza kuwakumbusha watu what you gonna be doing.
Yeah, actually nitakuwa pale Times FM kuanzia Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Mwanzo kabisa wa kipindi kipi cha The Playlist kimerudi, so I'll be there. Wale wote ambao mmeni miss, guys, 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 I miss you guys so much. Sasa hivi tutakutana kwenye radio, lakini vipindi vyetu pia utakutana navyo actually kwenye YouTube. Watakuwa wanaweka each and everything. Pia endelea kunifollow kwenye Instagram page yangu, natumia Suzzie_ hivyo yani, I love you guys so much and Sam, thank you so much. I really appreciate this one. Oh, Buju buju.
Buju buju.
You remember that?
Oh my God, that is a long time ago.
You remember that? I know, I know.
Oh my God. Oh yeah, kill me.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.